Kuna mambo ambayo tunashauriwa kama wafanyakazi ambao tunamcha Mungu tuyafanye wakati tukiwa na nguvu na tukiwa tunafanya kazi, tunapomtumikia Mungu, lakini na mwajiri tumepewa dhamana hiyo. Lakini pamoja na mambo hayo, yapo mambo kwa ajili ya wewe mwenyewe. Kwa mfano, wafanyakazi tunaambiwa jenga nyumba mapema, iwe kijijini au mjini. Jenga nyumba ukiwa walau miaka isizidi 50. Inawezekana ukawa umechelewa leo, unafanya kazi, lakini ndani ya umri wako wa miaka 50 jitahidi uwe umejenga nyumba, haijalishi iko mjini au kijijini. Lakini pia hakikisha familia yako inafurahia nyumba yako mwenyewe, iwe na vioo haina vioo, lakini hakikisha mfanyakazi katika shughuli yako ya kila siku unapomcha Mungu na kumtumikia Kaisari, jitahidi hiki kipengele ukifanye. Rudi mapema nyumbani, rudi nyumbani, usikae kazini mwaka mzima. Wewe sio nguzo ya idara hiyo. Ukifa leo, nafasi yako itachukuliwa mara moja na maisha yataendelea. Wape familia yako kipaumbele. Tumsifu Yesu Kristo. Wafanyakazi wala ambao mnatokea mbali, rudi nyumbani walau mara moja, mara mbili, walau ndani ya miaka 5 nenda mara moja. Katika upendo wa Kristo, sisi wa baba ambao tumepewa nafasi ya kazi, si kwamba sisi tunafaa zaidi kuliko wengine. Rudi nyumbani.
Rudi.
Maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba kutembelea wazazi, ndugu na majirani, unapata baraka za kazi yako unayoifanya na za maisha yako. Kazini, ukiwa mwanaume Mkatoliki mcha Mungu, usifukuzie vyeo. Jifunze ujuzi wako na uwe bora katika kile unachofanya. Wakiamua kukupandisha cheo ni sawa, wasipofanya hivyo ni sawa, kwa kuwa ni mtazamo chanya kwa maendeleo ya kazi yako binafsi. Wakatoliki tunaambiwa, wengine tunakesha, tunaoga njia panda, alafu unakuja kanisani upate cheo. Wengine tunaanzisha hata migogoro na fitina na chuki kwa wenzetu. Sisi leo Wakatoliki tunaambiwa kwamba wakikupandisha kwa sifa sawa, wasipokupandisha kwa sifa sawa, lakini usiwe chanzo cha kufanya mambo yasiyompendeza Mungu ili upate madaraka. Tumsifu Yesu Kristo. Epuka majungu kazini, jitahidi kuepuka mambo yanayochafua jina na heshima yako. Usijiunge na makundi ya kupiga majungu kuhusu mabosi wako na wenzako. Jitenge na mikutano hasi isiyokuwa na ajenda zaidi ya kuwasema watu. Sisi Wakatoliki pia tumo pale kazini, kwenye idara mna kundi lenu, sio vibaya, lakini kwenye kundi hilo mnasema nini? Tunatazama kwamba tunatenda dhambi bila kujua au kwa kujua. Kwa tusijiunge na haya makundi. Fanya kazi kwa uaminifu, kwa sababu Mungu ndiye anabariki kazi ya mikono yako. Lakini nyingine, usishindane na mabosi wako, utajiharibia. Pia usishindane na wenzako kazini, utajichosha akili na kihisia. Mwanamume unayemcha Mungu kikamilifu, kwani unashindana? Unapambana na mkuu wa idara, utaweza? Kumbe wanaume wa Katoliki leo tunakumbushwa hili. Ni muhimu sana, na kila mmoja aliye mfanyakazi, hii naongea na hii kundi, usifanye hivi. Hakikisha na shughuli ya pili ya kufanya, mshahara wako hautakutoshelezea mahitaji yako ya muda mrefu. Baba amesema hapa, hilo nisiliongelee. Weka akiba, hakikisha inakatwa au vyovyote vile. Kopa kwa malengo, linda maisha ya familia yako, weka maisha yako binafsi na familia yako mbali na masuala ya kazi. Lakini lingine, jiamini na uamini kazi yako Ikikupendeza wewe na Mungu, basi mwajiri wako au bosi wako atakuona wewe ni thamani kwenye macho yake. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho, uwe sababu ya furaha kwa wengine. Wakatoliki wenzangu, kwa wale ambao mmenyosha, je, haya ambayo tunayasema au mwenzetu aliyotushirikisha tunayafanya? Kama hatuyafanyi na tunakuja kanisani tunatenda dhambi ambayo pengine wakati wa kitubio tukaiungame tu kwamba mimi nimekuwa sababu ya shida, nimekuwa sababu ya migogoro kwa wengine, mimi nimekuwa sababu ya majungu kazini, mimi nimekuwa sababu ya jamaa fulani kuhamishwa au mtu mwingine kushushwa cheo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wafanyakazi wa Katoliki kuna mtu amenishare akasema hebu waambie. Ingawa yapo mengine ambayo pia tunayafahamu. Kwa mfano, katika mazingira fulani mtu mmoja alikuwa na elimu na sifa zote. Kumbe akiwa pale kazini yeye akafika hatua akamwambia mkuu wake wa idara, kwani wewe unanizidi nini? Wewe unanizidi nini? Mwenyewe nina masters, anaona fahari alizonazo. Na mimi siku moja naweza kuwa mkuu kama wewe. Kumbe sisi Wakatoliki tunaambiwa tuheshimu mamlaka, haijalishi anayokuongoza ni mdogo au ni mkubwa, au anakuzidi au namzidi. Kwa nini? Kwa elimu au vyeo. Ni nafasi tu. Ametuambia mwezeshaji kwamba ukisimama ujue nyuma yako kuna mwingine, ipo siku na wewe utafikia nafasi yako ya mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa Wakatoliki, tunaombwa tuwe mfano makundi hayo. Na mfano Baba Mtakatifu ambaye amechukua jina hili la Leo, tukimwangalia yeye Leo wa 13, maana hao walikuwa washirika, anasema maisha yako wewe mwenyewe ni maisha yako mwenyewe na unatakiwa uyaishi wewe mwenyewe. Maisha yako ni ya kwako mwenyewe, unatakiwa uyaishi wewe mwenyewe. Sisi usemi huu ni mgumu, lakini ukiusoma yale maandiko yake, Papa Leo wa 13 alikuwa anamaanisha uko mkulima, hayo ni maisha yako, uyaishi wewe mwenyewe kwa sababu ni maisha yako wewe mwenyewe, hayupo mwingine. Kumbe hawa watu wa mashirika wanasisitiza kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa uaminifu. Maisha yako ni ya kwako mwenyewe na utayaishi wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika eneo lako ujasiriamali, fanya kazi kwa bidii kwa sababu ndio maisha yako mwenyewe, hayupo mwingine wa kukuishia, yaani wa kukusaidia kuishi hayo maisha. Uwe mfanyakazi, uwe mkulima, mjasiriamali, hayo ndio maisha yako mwenyewe, hayupo mwingine. La mwisho, ili nitoe nafasi kwa wengine tukapumzike, anasema tenda kadiri unavyotaka wewe utendewe. Hapa ndio ni issue. Wewe unataka uheshimiwe, wewe umewaheshimu wengine? Wewe unataka naye kuona anakusalimia, akusalimie. Wewe ulipoona umewasalimia? Wewe unataka uuze upate faida, si ndio? Je, wewe mwenyewe kwenye ile faida kuna baraka ya Mungu? Kule hija alitoa mfano ambao watu walishindwa kuelewa. Wewe unamiliki bucha ya nyama, si ndio? Umeuza, imefika jioni, nyama imebaki. Wewe unataka faida, unachukua formalin unaiwekea ile nyama ili ifike asubuhi iko vizuri. Kuna baraka hapo? Eti wafanyabiashara, kuna baraka? Hakuna baraka. Yaani tenda kama ambavyo ungependa na wewe ufanyeje? Utendewe. Kama hutaki kupunjwa, ukiona biashara usimpunje mwingine.
Kama hutaki kuibiwa ukiwa na biashara, usimuibie mwingine. Kwa nini wewe mke wako umemkamata kwenye uzinzi, unataka kupiga mpaka uue, wakati wewe umeenda na mke wa mwingine jana? Tumsifu Yesu Kristo. Hapo huwa siongei sana, maana mtaniangalia. Kadiri unavyoumia mke wako kwenda nje ya ndoa, na wewe vile vile ukifanya hivyo, huyo baba ataumia hivyo hivyo. Ndio Papa Leo wa 13 sema, tenda unavyotaka utendewe. Kama hutaki kuumizwa, usiumize pia. Wewe ni baba, umepewa uongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi la mwisho kabisa, muda ni mdogo, nakumbushwa kuna wengine tuna mapumziko ya dakika 10. La mwisho wapendwa, kwa nini ukienda kwa waganga, mganga anakwambia uvue viatu, kanyaga na nyayo zako? Wanaume si ndio tunaendaga? Ambao mjaenda kwa waganga mnisamee, lakini ni fundisho pia. Hivi chochote sisi wanaume ambacho tutakifanya duniani tukiwa hai, shahidi yetu namba 1 ni ardhi. Siku hiyo itazungumza kwamba wewe majira haya ulikuwa hapa, wewe majira haya ulikuwa haya. Chochote tunachokifanya, Mungu ameweka agano na wakina mama.